Kuna taarifa siku kadhaa zimeweza kusambaa nikichafuliwa na mtu mwenye akili chache za kufikiria, anajiita James Laizer. Kwenye mitandao anafahamika kwa jina la James Laizer. Kwanza niwaambie kwamba Watanzania, taarifa zilizochapishwa na James Laizer ni taarifa za upotoshaji, sio kweli. Mimi siitwi Shemasi, mimi naitwa Ahmed Kombo, la katikati silitaji makusudi, naitwa Ahmed Kombo. Taarifa zilizosambazwa juzi kwamba mimi ni Shemasi, huo ni uongo na ni uhuni wa hali ya juu. Najua huyu kijana anatumika kutoka kwenye kikundi cha Chadema, ni mtu ambaye anatumika kutoka kikundi cha Chadema. Taarifa zake sio kama sina, taarifa zake ninazo. Niwaambieni ndugu zanguni wa Chadema, tubishane kwa hoja, tusibishane kwa matusi, tusibishane kwa kutukanana. Ninawaombeni sana, kama ukijiona huna hoja yoyote, haina haja kuingia mtandaoni ukaandika kitu ambacho hakina uhakika popote. Ninawaomba wakubwa zanguni, viongozi wa kanisa Katoliki, ninawaomba sana, niko chini ya miguu yenu kama Mtanzania mzalendo, mpenda amani. Baada ya kusoma huo waraka, siku ya kwanza mlipousoma kule mitaani, mijadala imeanza. Watu sasa wameshaanza kuwa na yale maneno yanaanza kwenye mitaa kwamba hichi tunachokizungumza tumesikia moja mbili tatu kanisani, ila wengine wamepinga, wengine ndio hivi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naliomba sana, naomba Wakatoliki na viongozi wao kwa ujumla, ninawaomba, ni taasisi ambayo tunaiheshimu, ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo inaenda vizuri kwenye nchi yetu. Mambo ya kisiasa tuwaachie wanasiasa. Kazi yetu kubwa ni kulea nyoyo za watu kiimani. Kama sasa hivi tukiangalia zinaa imekisiri. Viongozi wa dini nendeni mkadiri kuelimisha watu juu ya zinaa. Siku hizi mtu kumchukua mwanamke kuishi naye ni kitu cha kawaida tu. Uovu umekisiri. Jukumu la kanisa au msikiti, jukumu ni kwenda kuwakumbusha watu wake kwamba tuache haya maovu, tuyafate mema.